Amen. Mtu wa Mungu, wiki hii Bwana anatuita katika utakatifu wa viwango. Ni wiki ambalo Bwana anatuita katika utakatifu wa viwango. Basi nitachukua nafasi, nitaenda kukuonyesha faida 10 muhimu za kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ni tabia ya Mungu, na Mungu anatuita tushiriki katika utakatifu wake, tushiriki katika aina ya maisha anayotaka sisi tuyaishi kila siku. Kila siku kuna mambo hutayapata, kuna vitu hutavifikia kwenye maisha, na kuna baraka hutaziona ama kuzipokea, ni mpaka umeanza kuishi maisha matakatifu. Kuna mahitaji utamuomba Mungu akujibu, hata kujibu ni mpaka umeanza kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, zipo faida za wewe kuishi maisha matakatifu, zipo faida kabisa. Na kuishi maisha matakatifu sio kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya faida ya Mungu, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bila sisi wanadamu bado ni Mungu, lakini mwanadamu bila Mungu si kitu. Mwanadamu bila Mungu ni mauti. Mwanadamu bila Mungu ni upotovu. Mwanadamu bila Mungu ni maisha duni, ni mahangaiko. Ndio maana utaona kwamba kabla ya Mungu kuumba viumbe vya baharini, kabla kuumbwa kwa samaki, Mungu alizungumza kwanza na maji. Na kabla Mungu kuumba miti na mimea yote, alizungumza kwanza na udongo ama ardhi. Na tunakuja kuona wakati Mungu anataka kumuumba mwanadamu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo Mungu kabla ya kukuumba wewe alijiangalia yeye mwenyewe, alizungumza katika utatu wake. Kwa hiyo maji yanaweza kuwa maji bila samaki. Ndiyo, maji yanaweza kuwa maji tu bila samaki, lakini samaki haziwezi zikaishi bila maji. Hiyo ni kweli kabisa, na sayansi inaamini bila maji samaki haziwezi zikaishi. Lakini pia udongo utabaki ni udongo, lakini mti ama mmea hauwezi ukabaki mmea bila udongo. Ukitaka kumaliza uhai wa samaki utoe katika maji, toa katika maji, samaki inafariki. Ukiungoa mti kutoka katika udongo ama kutoka katika ardhi, mti unakauka, yani unakauka kabisa, unakauka kabisa, unakauka kabisa. Na yapo mimea ikikosa mvua, wale wakulima mnaelewa kwamba mmea ukikosa mvua unakauka. Sasa ukingoa mmea katika udongo unakauka moja kwa moja. Kadhalika na wewe mwanadamu, kadhalika na sisi wanadamu, kwamba Mungu akiondolewa kwenye maisha yetu unabaki kama mfu, unabaki kama mfu, unabaki kama mfu kabisa. Ndiyo maana mtu ambaye hana Mungu ndani yake anakuwa define kama mfu. Kukosa Mungu ndani yako unahesabika kama mfu mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini wao ni wafu, wamekufa tayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya asili tayari iliyo ndani mwao ambayo ni dhambi, uchafu unamdefine mtu kwamba ni mfu, na Mungu akai mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anatuita katika utakatifu, tushiriki katika tabia yake ambayo mojawapo ni utakatifu, holiness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bila Mungu ni mfu.
Wewe bila uwepo wa Mungu ndani yako ni mfu. Na uwepo wa Mungu, tunapozungumza uwepo wa Mungu ndani ya mtu, tunazungumza moja kwa moja kwa habari ya utakatifu. Oh my God. Sasa zipo faida 10 muhimu sana za kuishi maisha matakatifu. Faida ya kwanza ya kuishi maisha matakatifu ni kunyakuliwa kwenda mbinguni Yesu anapolinyakua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni tukio ambalo liko karibu kuliko namna unavyofikiria. Kuliko namna unavyofikiria. Unyakuo wa kanisa unaweza ukahappen, unaweza ukatokea wakati wowote, hata hivi ninavyosema na wewe. Unyakuo wa kanisa ni kitu kilicho karibu sana, kinaweza kikatokea anytime, any moment, any day, muda wote, siku yoyote, nyakati yani hata sasa. Ndio maana unatakiwa kuwa mtakatifu, kuwa safi, kuimarisha mahusiano yako na Yesu Kristo. Na ndio maana Bwana ametupa huduma hii ya maarifa na maombi ili kwamba kuimarisha mahusiano yetu na Kristo Yesu. Tafsiri yake ni kwamba kuendelea kuchochea maisha matakatifu ndani yetu ili kwamba unyakuo usipitwe, unyakuo usibaki nyuma. Faida mojawapo ni kunyakuliwa kwenda mbinguni wakati Yesu anapolinyakua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaita kwa Kifaransa l'enlèvement de l'église, the rapture kwa Kiingereza, ili kwamba usibaki nyuma, unyakuo wa kanisa. Maandiko ya kuangalia ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 mstari wake wa 31, mstari pia wa 40 na mstari wa 40 hadi 44. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wake wa 18. Mathayo sura 7 mstari wake wa 21. Hiyo ni faida ya kwanza muhimu ya kuishi maisha matakatifu. Faida ya pili ya kuishi maisha matakatifu ni kwamba unatembea na baraka za Mungu maishani mwako. Unatembea na baraka za Mungu katika maisha yako. You walk in the blessings of the Lord in your entire life. Unatembea katika baraka za Mungu katika maisha. Maisha yako yanakuwa yamezungukwa na baraka za Mungu. Hivi unajua kwamba kuna watu wanashindwa kufanikiwa kwenye nyenzo, kwenye maeneo mengi ya maisha yao kutokana na aina ya maisha wanayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo hata kama utaombewa, lakini kama ungali katika uchafu, hutaona matokeo, hutaona mkono wa Mungu kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye maeneo mengine. Kama ungali katika uchafu, huwezi ukaona, ni mpaka umeanza kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu inakufanya wewe kutembea na baraka za Mungu maishani mwako. Kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wake wa 3. Naomba nikusomee Waefeso sura ya kwanza mstari wake wa 3. Zipo baraka za Mungu. Biblia inasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo baraka za rohoni ambazo Bwana ametubariki na zimefungwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Ukisoma pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy sura yake ya 28, nasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Na unaweza pia ukasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wake wa 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye faida ya tatu ili kuishi maisha matakatifu. Faida ya kuishi maisha matakatifu, faida ya tatu ni kwamba maombi yako yanasikilizwa na Mungu.
Umeona hapo? Kanuni ya kwanza ya kuomba vibaya ni kuomba katika dhambi. Kanuni ya kwanza ya kuomba vibaya ni kuomba katika dhambi, ni kuomba bila kuwa na maisha matakatifu. Unachezea uchafu lakini huku unamwambia Bwana akubariki. Unachezea uchafu lakini huku unamwambia Mungu akupe kazi, aweze kukubariki ufanyikiwe. Unachezea, unatembea katika tabia za uchafu na unataka Mungu abariki maisha yako. Hapana, mtu wa Mungu, maombi yako yatajibiwa kama unaishi maisha matakatifu. Hiyo ndiyo faida ya tatu ya wewe kuishi maisha matakatifu, ni kwamba maombi yako yanasikilizwa na Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana sura yake ya 9, ukisoma ule mstari wake wa 31, ambapo Biblia iko inatuambia ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu humusikia huyo. Mungu humusikia huyo. Kutembea katika maisha matakatifu inafanya maombi yako kusikilizwa na Mungu moja kwa moja. Chochote unachokiomba Mungu anakisikia, anakisikia kabisa. Kuna watu wanaomba masaa mengi, kuna watu wanaomba kila siku, lakini hawaoni. Angalia aina ya maisha unayoyaishi kwanza. Double check, chunguza namna unavyoishi, chunguza tabia zako, chunguza mwenendo wako, chunguza mtu wa Mungu, chunguza mtu wa Mungu. Maandiko mengine unaweza ukasoma kitabu cha Yohana sura yake ya 15 mstari wake wa 7, lakini pia Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kitu ambacho utatakiwa kukifahamu ya kwamba Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Kanuni ya kwanza ya kuomba vibaya ni kuomba katika dhambi. Hii ndiyo kanuni ya kwanza. Ukisoma kitabu cha Isaya sura yake ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana haujawahi kuwa mfupi na masikio yake hayajawahi kuwa mazito ili asisikie maombi yako, ama mkono wake kuwa mfupi ili usikubariki. Lakini ni maovu, ni dhambi zinazoficha uso wa Mungu, zinazofanya masikio yake hayasikii maombi yako. Dhambi zinamfanya Mungu asisikie. Si kwamba asikii, anasikia, lakini hawezi akajibu, kwa sababu muujiza wa kwanza wa mwenye dhambi ni maombi ya Yohana Mbatizaji, ambayo ni kutengeneza maisha yake, ni kurepent, ni kutubu, ni kuacha dhambi, ni kuokoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea huo ujumbe, nenda nao. Faida ya nne muhimu za kuishi maisha matakatifu ni kwamba faida ya nne ya wewe kuishi maisha matakatifu, faida utakayoipata ni kwamba unatembea pamoja na Mungu, ama unatembea na uwepo wa Mungu, unatembea uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Bwana. Kutembea pamoja na Mungu au kutembea uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi akakusogelea. Wachawi watatuma vitu vyao, watatuma majini, mapepo, sijui vitu gani, haviwezi vikakupata kama Mungu hajaruhusu, haviwezi kabisa, kwa sababu unakuwa unatembea katika uweponi mwa Mungu, na katika uwepo wa Mungu hakuna kinyonge. Katika uweponi mwa Bwana hakuna uchawi. Uweponi mwa Mungu hakuna ushirikina ambao unaoweza kukushika, kwa sababu kutembea maisha matakatifu ni silaha tosha ya kukutenga wewe na uharibifu wote wa kila aina. Wachawi wanaweza wakapanga mbinu zao kwenye ulimwengu wa giza, kwenye vilinge vyao. Waganga, watu wakakuendea kwa waganga, watu wakakutumia vitu sijui ili vikushike njiani, sijui wapi, usiku na lala. Hakuna kinachoweza kufanikiwa kwa sababu unatembea pamoja na Mungu, ama unatembea katika uweponi mwake. Adui hana access yoyote ile juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo Mwanzo sura yake ya 6 mstari wake wa 9, pale ambapo Biblia iko nasema kwamba hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba Nuhu alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu mkamilifu katika vizazi vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema kwamba Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Sasa unaweza ukaona kwamba Nuhu alikwenda pamoja na Mungu wakati mambo yalipata dunia, gharika ilipotandika dunia, tunakuja kuona kwamba Nuhu hakuathirika. He was not affected by the flood. Nuhu hakuathirika na ile dhuruba. Kwa sababu gani? Alitembea, alikwenda na Mungu, alitembea uweponi mwa Bwana. Haleluya! Oh, na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana akakutenge na kila uovu wa kila aina. Bwana akakuhifadhi na usiwe defiled. Bwana akakuweke mbali na kila unajisi wote katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea uchawi, uganga, ushirikina hautakupata wewe na nyumba yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea madhabahuni, Bwana akupe neema ya kutembea katika maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pia ukasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 mstari wake wa 20. Utakutana na kitu muhimu sana ambapo Yesu anawaambia wanafunzi wake wawafundisha hao watu kuyashika yote ambayo aliyowaamuru kwamba yeye atakuwa pamoja nao siku zote hata ukamilifu wa dhahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na Mungu, Yesu Kristo anapokuwa pamoja na wewe, mabaya yawezi yakakupata kamwe, kamwe kabisa. Ishi maisha matakatifu, mtu wa Mungu. Unaweza ukasoma pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 6 mstari wake wa 16. Faida ya tano muhimu ya kuishi maisha matakatifu ni kwamba mwili wako unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa 16 hadi 17, iko inazungumza kwa habari ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Faida ya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, ni kwamba unalindwa na kutunzwa na nguvu za Mungu, lakini pia unaongozwa na Roho Mtakatifu. Hizo ndizo faida za kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Unalindwa na kutunzwa na nguvu za Mungu, lakini pia unaongozwa na Roho Mtakatifu. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 5, Warumi sura 8 mstari wa 14. Ukiwa hekalu la Roho Mtakatifu, hakuna maagano ya kipepo yatakuathiri, hakuna magonjwa ya kichawi yatakusumbua. Ukiwa hekalu la Roho Mtakatifu, Biblia inasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye ataenda kuuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kuna watu hamjapona magonjwa kwa sababu ya aina ya maisha mnayoyaishi. Mnataka Mungu awaponye magonjwa, lakini bado umbea muachi, lakini bado mawazo mabaya huachi, uchungu wa moyo huachi, uongo huachi, kusema uongo. Unapenda Mungu akuponye, lakini uzinzi bado unaendelea, ulevi huachi. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza, tembea katika maisha matakatifu. Kusingizia bado uachi, uvivu bado uachi. Utaponywaje? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho yule aliyemfufua Kristo katika wafu, ikiwa yeye anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako wakati uko unaishi maisha matakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, sio roho mchafu. Hakai mahali pachafu. Mche Mungu, tembea katika Roho, ishi maisha matakatifu. Usijinajisi, usinajisi mwili wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Faida ya sita muhimu ya kuishi maisha matakatifu ni kwamba utamuona Mungu kwenye changamoto zako. You will see God in your challenges. Utamuona Mungu katika changamoto zako zote. Utamuona Mungu, you will see him. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wake ule wa 8, neno la Mungu linasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ukiwa na moyo safi utamuona Mungu kwenye shida zako, kwenye ndoa, kwenye changamoto, kwa watoto wako, kwenye project zako, kwenye mipango yako, kwenye huduma yako, kwenye nyumba yako, kwenye kazini kwako, kwenye biashara yako. Yani utamuona Mungu. Mtu wa Mungu, ishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ni kuwa na moyo safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi maisha matakatifu ni faida kwako, kwa sababu utamuona Mungu kwenye changamoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana Mungu anakaa mbali na changamoto zao kwa sababu hawajakuwa tayari kuacha uovu. Sasa na yapo madhara ya uovu. Kwenye channel yetu, kwenye ukurasa wetu wa YouTube Josseph Lwamwe, utaona lipo somo ambalo ni madhara ya uovu, madhara ya kuishi maisha ya uovu. Hilo somo lipo. Yapo madhara yanayotokana na kuishi maisha ya uovu. Alama ya kujumuisha 2778 624 3718. Tunaweza tukakusaidia. Hiyo ni namba yetu ya mawasiliano. Piga simu, tuma ujumbe, tunaweza tukazungumza na wewe, tunaweza tukakusaidia kutokea hapo. Mtu wa Mungu, tembea katika maisha matakatifu, kataa uovu, kataa dhambi, kimbia, kimbia, kataa utumwa wa shetani, kubali kuwekwa huru na Yesu Kristo. Kubali kuwekwa huru na Yesu Kristo. Faida ya saba muhimu za kuishi maisha matakatifu ni kwamba neema ya Mungu itakubeba kwenye kila unalolifanya. Neema yake, neema ya Mungu itakubeba. The grace of God will be upon you. The grace of God will carry you. Yes, the grace of God will carry you in everything that you do. You will see his mighty hand. Mungu akisha kujua kwamba unamtegemea yeye kwa 100%, utauona mkono wake mkuu kwenye mambo yako na kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wake wa 2, ambapo neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Kristo Yesu, neema na amani na ziongozwe kwenu. Mtu wa Mungu, kuishi maisha matakatifu, neema ya Mungu itakubeba kwenye kila unalolifanya. Unajua kuna watu wanaanza biashara inakufa. Kuna watu wanapata kazi lakini ghafla wanafukuzwa. Kuna watu wanaanza biashara inaenda, ikifika sehemu mambo yanaharibika, ama wanatapeliwa, ama vitu vinaharibika kwa sababu maisha yao hayaeleweki mbele za Mungu. Leo yuko baridi, kesho yuko moto. Leo yuko moto, kesho yuko baridi. Leo yuko kwa Mungu, kesho hayupo. Anatubu leo, anatengeneza, kesho anarudilia yale yale. Haishi maisha matakatifu. Kwa hiyo neema ya Mungu haiwezi kaonekana kwenye mambo yako, mtu wa Mungu. Hii ni sauti ya kinabii kwenye maisha yako. Bwana anakutaka ushiriki kwenye tabia zake ambayo ni maisha matakatifu. Faida ya 8 ni kwamba unatembea na kibali cha Mungu kwenye maisha yako. You will carry the supernatural favor, the divine favor in your entire life. Kibali cha Mungu utakiona. Kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kibali cha Mungu. Kuna mambo yanachelewa kwenye maisha yako kwa sababu ya aina ya maisha unayoyaishi sasa. Kuna mambo hujayapokea mpaka sasa kwa sababu maisha yako Yako juu, yako chini, yako juu, yako chini, yako baridi, yako moto, yako baridi, yako moto. Na Mungu anasema mtu aliye kama na hivi atatapikwa. Kwa hiyo kibali cha Mungu kitakaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya tisa, unapewa amri juu ya nguvu za giza na pepo wachafu. Maisha matakatifu, faida ya tisa ni kwamba unapewa amri juu ya nguvu za giza na pepo wachafu. Kisoma kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 17, Yesu ametupa amri. Ukisoma pia Luka sura 10 mstari wa 19. Kila unachokitamka kinafunguka kabisa. Kila unachokiri kinadhihirika, kwa sababu ndani yako kunakuwa na nguvu ya Mungu, kunakuwa na amri. Unakuwa umepewa amri na Mungu, na ukizungumza ni Mungu anazungumza, ukizungumza mbingu zinatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na faida ya mwisho ya kuishi maisha matakatifu ni kwamba unatembea na amani ya Kristo moyoni mwako. Amani ya Kristo moyoni mwako. Faida ya kuishi maisha matakatifu ni unatembea na amani ya Kristo katika maisha yako. Amani ya kweli hainunuliwi. Amani ya kweli iko katika kuishi maisha matakatifu. Ni kwa Yesu tu ndiko kuna amani ya kweli. Biblia inazungumza kwa habari ya kurejeshewa, na mimi ninatamka juu yako, Bwana karejeshe amani na furaha ya kweli katika maisha yako. Machozi yamekuwa mengi ndani ya moyo wako, Yesu Kristo akakupe amani. Kwa jina la Yesu ninakuombea. Oh, pokea amani ya moyoni, pokea amani ya kweli, pokea amani kwenye ndoa yako, pokea amani katika familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe amani, Bwana akupe kicheko, Bwana akurejeshe furaha ya moyoni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea leo, chochote ambacho kinachokunyima amani kiondolewe kuanzia sasa. Chochote kinachokunyima amani, chochote ambacho kinaharibu maisha yako, Bwana akakiondoe. Bwana akuletee furaha, Bwana akuletee amani kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako, kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ukamuone Bwana kwenye uchumi wako, ukamuone Bwana kwenye biashara yako na kwenye shughuli zako za kila siku. Ni katika jina la Yesu ninabariki maisha yako kuanzia sasa, kwa jina la Bwana. Mambo yako yakanyoke, mambo yako Bwana akaingilie kati kwa nguvu na kwa kishindo kikubwa. Kuanzia leo ukaone mabadiliko, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, pokea. Amen, amen and amen. Mtu wa Mungu, tafuta kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu kwa faida ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Mimi naitwa Mwalimu Joseph Lwamwe, na hii ni huduma ya maarifa na maombi kuwafikia watu wote popote ulipo duniani. Unaweza kuwasiliana nasi ikiwa unahitaji kuokoka, kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778624371 8. Huduma hii ya maarifa na maombi inapatikana kwenye YouTube channel ambayo ukiandika Josseph Lwamwe utakutana na maombezi na mafundisho mengi sana yanayobadilisha maisha. Lakini pia tunapatikana kwa njia ya WhatsApp kwa madhabahu ya maarifa na maombi. Kama unatamani kuungana nasi kwa WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwenda namba zetu za mawasiliano. Andika ni unge kwenda namba zetu za mawasiliano ambazo bado ni zile zile, alama ya kujumuisha 2778624371 8. Lakini pia yuko mwingine unatusikiliza kwa mara ya kwanza popote pale ulipo duniani na unahitaji maombezi, unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi, wasiliana nasi, piga simu, tuma ujumbe kwenye namba zetu hizi hizi, tueleze na tutakuhudumia na tutakurudia kwa wakati. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ni mshirika wa madhabahu wa huduma hii ya maarifa na maombi, unatamani kuiachilia sadaka yako kupitia ufunuo huu ambao tayari umeupokea ya kuishi maisha matakatifu, wasiliana nasi kwenye namba zetu za mawasiliano na iachilie sadaka yako. Lakini wewe ambaye unataka kuwa mwana Partners, unataka kuwa mwana partners wa huduma hii Unamtumikia Bwana, unapeleka injili kwa njia hii ya mtandao popote pale duniani, kupitia sadaka yako, kupitia pesa yako, kupitia uchumi wako, unataka kumtumikia Bwana ni kiwango chochote kile. Hebu wasiliana nasi kwa maelekezo zaidi, na namba zetu za mawasiliano bado ni zile zile, alama ya kujumuisha 27786243718. Mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Joseph Lwamwe nitawasiliana na wewe kwa kukupa maelekezo kuhusiana na Mwana Partners. Uwe na wakati mzuri na tukutane baadaye. Watumie wale wote unaowapenda na kuwajali kupokea mafundisho haya yanayobadilisha maisha na kumrejesha Mungu na kumrejesha mtu kwenye msalaba wa Kristo Yesu. Huduma hii inawafikia kila mtu popote alipo duniani kwa njia ya mtandao, na kazi ni moja tu muhimu, kwamba ni kurekebisha na kukamilisha, lakini pia sana ni kuimarisha mahusiano yetu na Kristo Yesu Kristo. Mahusiano yetu na Yesu Kristo sio dini, bali ni kumaintain, ni kuimarisha, ni kujenga, ni kukuza mahusiano yako na Yesu Kristo. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Shalom.